Mambo zenu, karibuni sana, nawapenda sana kama ninavyojipenda mimi. Mwanamke, mwanamke kujipenda bibi, mwanamke kujiamini, mwanamke kujipa ujasiri, mwanamke ma confidence upo, nawapenda sana. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, WhatsApp namba hapo chini. Mimi hapa naitwa Bey Mama, nawapenda sana. Leo nataka tuongee kidogo na wanawake. Wanawake mpo, mlioolewa, mliokuwa kwenye ndoa zenu, ni wasalimu kwa herufi kubwa hello. Mko poa? Karibuni sana. Ujue si mbaya mtu kukaa na ndugu zake na hasa wadogo zako. Si mbaya kama mwanamke umeolewa ukachukua wadogo zako ukakaa nao. Mbaya pale utakapowatengeneza wadogo zako wawe na mazoea na mmeo ya kupitiliza. Naongea hivyo kwa nini? Sisi wanawake tumetofautiana. Wewe dada hapa unaweza kaolewa, sura yako na muonekano ukawa mimi mdogo ni mzuri kukushinda. Sijui unaelewa? Sasa unapokuja kwenye nyumba yako ukawa unaniruhusu kuvaa chochote, kukaa na mume wako eti kisa shemeji, sijui mume wangu kuitana mume, sijui kafanyika kikaenda. Wanawake wenzangu amkeni. Mimi nina dada yangu ameolewa. Nikutolee mfano mzuri sana. Dadangu ameolewa, si mmoja, karibu wawili wameolewa. Sasa ukienda nyumbani kwao, mimi nikienda, dadangu ananiambiaga mimi ni mzuri, ila mimi sijionagi kama ni mzuri. Utasikia I say we ni mzuri, najua hilo. Kwa hiyo unapokuja hapa kwangu, suruali usivae, mipaka. Ananisikia na yeye. Nikienda kwa dadangu mimi, shemeji haturuhusiwi hata kumtania. Yaani ile shemeji, wow mume wangu, hatunaga. Mke wake hataki. Kwa hiyo tukifikaga pale, shikamoo shemeji, marahaba, ujambo, si jambo. Ukifika pale huruhusiwi kupika chakula shemeji yako ile nyumba. Huruhusiwi kumnyoshia nguo shemeji yako, huruhusiwi kucheka cheka mbele ya shemeji. Yaani ile mfano shemeji, sijui kilienda. Kwenye ile nyumba ya dadangu hamna, simteti, hiyo ni ukweli. Yaani tunakaaga pale kama tuko jeshini. Mnacheka, mtacheka na dada yenu, mtapiga naye story. Kitendo cha mume wake kuingia, kwanza wote mtavaa kanga. Huwezi kukaa hivi, utafunga kanga yako, utakaa huko, yeye ataangalia mambo ya mume wake yale nini, atapika, atafanyaje, atafanyaje. Kwa hiyo muda ule ukisema labda shemeji naomba hiki, huna, utamwambia dada. Ni mazingira mazuri ambayo ametujengea, kwa sababu sisi mashemeji zetu tunawaogopa, tunaona kama baba zetu, tunaona kama kitu gani, yani tunawaogopa kwa sababu tu dada zetu wametujengea hivyo kwamba haturuhusu kucheka cheka na mashemeji. Sasa kuna familia nyingine mtu akienda kuolewa, basi madada wadogo zake, shemeji jamani, atamvalia kanguo humo, shemeji atajinyanyua nyanyua, shemeji anasheki madai yake kwamba anajifurahisha mbele ya shemeji, unaelewa? Lakini yeye ndo atakuwa kama anataka kama mwenye nyumba, shemeji leo tule samaki, shemeji leo tufanye hivi, anamshobokea. Mwisho wa siku mkiruhusu haya ambayo anayaongea, shemeji atatembea na mdogo wako, atakupikua. Nina ubuyu. Yaani hapo hapo nina ubuyu wangu mwaya. Iko hii miwili. Nikikusimulia tu hiyo miwili, utajua kwa nini dada yangu yuko na utaratibu mzuri wa kutubana wadogo zake tusimzoee mume wake. Unaelewa? Ubuyu wangu wa kwanza mimi nina mjomba wangu, unaelewa? Na mjomba wangu. Mjomba wangu huyo, napoongelea mjomba ina maana ni kaka wa dada, unaelewa, au mume wa shangazi. Sasa mimi nataka niongelee mume wa shangazi, ni mjomba wangu huyo. Sasa yule mjomba wangu mume wa shangazi yangu, yeye anafanya kazi zake nini vizuri, ameoa. Ameoa makabila wenzetu huko Morogoro huko kaoa. Sasa alivooa huko amemke. Sasa wale tunajua alivyo ni kwamba ni watu ambao ni wa kujirahisisha rahisisha sana. Sasa akawa yule wakija pale wanakata miezi mitatu minne wanahamia, yani kwa dada yao hawaondoki, wako pale. Sasa shemeji ikirudi ndio hivyo, watajichekesha, mara wampikie hiki, mara wamfanyie kile. Dada akatokea kumwamini mdogo wake kwamba hawezi kunifanyia chochote, huyu ni nini, ni mdogo wangu. Kwa hiyo akawa, shemeji yako akirudi basi utamwandalia chakula, shemeji yako akirudi utafanya hivi, hana shaka. Kumbe dada kajipeleka kajipeleka kajishongotoa shongotoa, mwanaume ni mwanaume.
Akashindwa kuvumilia, akaanza kutembea na shemeji yake kabisa. Yule mjomba akaanza kutembea na shemeji yake. Mapenzi ni asili siri, dada hajui chochote, lakini majirani wanajua kwamba huyu mtu anatembea na shemeji yake. Mapenzi ya siri, mapenzi ya siri, mapenzi ya siri. Mwisho siku mapenzi yakawa si asili tena. Mdogo mtu akashindwa kuvumilia, akaanza kumfanyia visa dada yake kwamba bwana sijui hivi, mumeo sijui mara hiki mara kile, mwisho mimba. Unaelewa? Akatiwa mimba na shemeji yake. Sasa dada mtu anamuuliza, mtu ambaye amekupa mimba ni nani? Hasemi. Mimba inaendelea kukua. Cha ajabu, mume wake ndani anasisitiza sana kuhusu ile mimba, au simfukuze, tuendelee kumhudumia. Kwa hiyo mahuduma ya ile mimba utakuta mwanaume anakuja na madela, shemeji chukua madela haya. Dada mtu anajua ni kwamba yule ni analea tu, ni shemeji, hajui kama ile mimba amepewa na mume wake. Kwa shemeji yako anakupenda kweli. Sio kwenda kliniki wanaachiwaga gari kwamba nendeni tu hivi na hivi na hivi. Jamani, ficha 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 ficha. Mtoto akaja kuzaliwa complete na mume wake. Yaani amefanana na mume wake kuliko mama yake. Sasa mama wa mabinti wale, ikabidi aanze kuuliza imekuwaje, kwamba shemeji huyu alikuwa na upendo gani mpaka mtoto afanane na yeye, ilikuwaje? Wakambana mwanamke, au shida dada nisamee, si unajua ilivyokuwa, nikatembea na shemeji mpaka mtoto. Naongea nawe sasa hivi dada matatizo ya pressure. Yule mwenye mume wake ana tatizo la pressure kwamba mdogo wangu tumeshia mume hivi kweli, tumelala na mume mmoja na tumezaa na mume mmoja, sasa atafanya nini? Unaelewa? Mwisho wa siku sasa yule bi mkubwa amekuwa kama vile hapewi support tena kama bi mdogo. Wameolewa wote, familia moja, wako hapo na bi mkubwa na bi mdogo. Lakini kwa sababu tu alikuwa anawafurahia wadogo zake, kwa sababu tu ndo ile mdogo wangu mimi nimeolewa, njoo. Mimi nikiolewa ninavyojijua na roho yangu, mdogo wangu njoo salimia, wiki mbili, wiki tatu nenda, uweze kukaa na wewe. Mimi sina ujasiri kukaa na mwanamke mwenzangu kwa na mume wangu, sinaga. Mimi mpaka naombaga saa zingine nasema hata msichana wa kazi waga simuhitaji. Labda niwe na watoto, natakiwa niende kwenye biashara, labda niwe naenda kufanya kazi, sasa mtoto nitafanyaje? Lakini kama ingekuwa ni uwezo wangu, mume wangu angekuwa anakubali aniache nyumbani mimi nionyeshe mtoto wangu mpaka anafika darasa la kwanza, aende tu shule, alafu tuanze kufanya mambo mengine, ingekuwa rahisi. Wanawake hatuaminiani, tusiaminiane hivyo. Wanawake si watu ambao wanatakiwa tuaminiane. Hiko ni kisa cha kwanza, kumbuka, mdogo mtu kazaa na shemeji yake kwa mazoea haya ya shemeji shemeji shemeji. Lakini kingine kikitokea huku da, yule dada alikuwa yuko na mume wake. Sasa kipindi yuko na mume wake pale, mume wake alikuwa anaenda kufanya kazi ya jeshi jeshi nini, kwa hiyo akawa anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. Mwisho wa siku yeye akamuita mdogo wake kutoka kijijini, njoo basi huku, akamfundisha biashara ya kuuza mboga, akawa anampeleka bustanini, anamfungia mafungu. Yule dada akawa anauza kweli mboga, beseni kubwa hivi linaisha mamboga, anambia shoga, na sisi tulikuwa tunaenda kununua hapo matembele vitu gani, anauza yule mdogo wake. Sasa kipindi yuko pale, mdogo wake anatengeneza mazingira kuzoeana na shemeji yake, wakazoeana wakazoeana vizuri kabisa. Sasa dada mtu anajua ni mazoea tu ya mtu na shemeji yake. Mdogo mtu akaanza kupaka mkorogo. Akawa alikuwa mweusi, akapaka mkorogo, akawa mweupe safi, akaanza kupendeza. Dada mtu hana shaka, anampenda nini? Anampenda sana mdogo wake. Kwa hiyo hana shaka. Wakawa wako pale wanaishi nyumba ya kupanga, vyumba viwili na sebule. Sasa kuna wakati ulifika yule dada akawa amesafiri kijijini. Umeelewa? Kwamba ameenda kijijini kusalimia. Mapenzi ya mdogo mtu na shemeji akaanza. Kwamba sasa akawa halali na watoto tena, anaenda kulala kwenye chumba cha dada yake. Akawa anaenda hivyo na mapenzi, anaenda hivyo na mapenzi, mpaka ikafika siku sasa dada mtu anarudi, akaona kama vile anambana. Unaelewa? Yule dada anachokifanya sasa, anaona kama anabanwa sasa, yeye ameshakolea na penzi la shemeji, lakini dada mtu ana mapenzi mazito kwa mdogo wake, unajua hashitukii mchezo kabisa. Majirani wanajua sasa kama yule mtu anatembea na shemeji yake, mbona analala pamoja na hivi na vile. Sasa yule kaka akawa ni mwanajeshi, kwa hiyo anasafiri. Alivyosafiri tuko madai ya watu kwamba yule dada akaenda kutengeneza, unaelewa, na yeye mwenyewe pia alikiri siku ya msiba, unaelewa kwamba ubuyu ambao unauleta ni mzito, kwamba sasa akaenda kwa mganga kwamba mimi ni natembea na shemeji yangu, dada ananibana, kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kumtoa dada tumtoe. Kweli mganga kafanya kazi yake, dada huku mara kichwa, mdogo mtu anajifanya twende hospitali, Wapi? Siku ya siku mimi kunoa mboga mama kwamba mimi sijui kama nitafika hiyo mwaka mpya mimi. Yaani kichwa, kichwa, dada analia kichwa, dada kichwa, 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 wiki dada kwa heri. Unaelewa eh? Amekufa. Lakini mdogo mtu ndio kasababisha kifo cha dada yake. Sasa unajua kifo kilivyo. Sasa siku ya msiba, watu kila mtu oh, minong'ono, minong'ono, minong'ono. Itakuwa si bure huyu. Itakuwa kwenye msiba kuna mambo mengi. Mdogo wake sijui. Hasa yule sijui ni ushamba, sijui kwamba ni maneno ya watu kumtia uoga. Dada, kwa nini hata nilikuwa? Dada analopoka yeye mwenyewe sasa. Shemeji huyu mimi kanidanganya. Sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa watu wanaanza, he, kumbe amemuoa dadake kwa sababu ya mwanaume. Kwa hiyo hiyo mifano tosha tu ya kukuonyesha jinsi gani hawa wadogo zetu wanavyoweza kutugeuka. Ni jinsi gani ndugu yako mwenyewe anavyoanza kukutanguliza ili yeye abaki na mumeo. Umeelewa? Kwa hiyo tunavyo wadogo zetu tunawapenda. Jamani, msije mkasema jamani huyu mwanamke yani hapendi wadogo zake. Mimi nawapenda sana wadogo zangu. Lakini hiyo ni swala la ndoa yangu, nitakuwa kama dada zangu. Hapo tusiingiliane, tuwekeane mipaka. Mimi dadangu ukienda na kuuliza unakaa muda gani mdogo wangu? Nakaa mwezi. Okay? Utaratibu wa hapa unaujua na ujua. Kwa usimtengenezee mazingira sana ya mdogo wako kuwa karibu na mume wako kabisa. Mdogo wako abaki kuwa mdogo wako. Siri za mdogo wako ana shida akwambie wewe, ana hiki akwambie wewe, ndo ndugu yake. Sasa huyo shemeji yake anamchekea ndugu yake, haipo, si ndugu yake. Kwa hiyo sasa tusiruhusu hawa watu wawe na mazoea ya karibu. Asanteni kwa kunisikiliza, nawapenda sana. Bye.